Naenda kumaliza mwaka, Dioniz Kipanya haonekani, katekwa nyara na watu ambao wamepewa dhamana ya kutulinda. Dioniz Kipanya hakutekwa na majambazi, ametekwa na wale ambao tunawalipa mshahara ili watuweke salama. Kwa hiyo leo hii hapa nyumbani kwa Dioniz Kipanya tunataka Rais Samia Suluhu Hassan, tunataka jeshi la polisi na tunataka idara ya usalama wa taifa na ujasusi watuambie Dioniz Kipanya yuko wapi? Mmempeleka wapi mtoto huyu wa Matai?
Sema, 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 sema.
Mmempeleka wapi? Dioniz Kipanya mtoto wa Matai ametekwa kwa sheria gani ya Tanzania inayoruhusu polisi au usalama wa taifa kuteka nyara watu? Ni sheria gani ya nchi hii? Alifanya kosa gani ambalo halikustahili akamatwe apelekwe kituo cha polisi na apelekwe mahakamani? Alifanya kosa gani hilo la kumfanya atekwe na kupotezwa zaidi ya mwaka leo? Na hiyo adhabu iko wapi katika sheria za Tanzania? Iko wapi? Leo nimeamkiwa leo asubuhi na waandishi wa habari wanasema niseme neno kuhusu Rais Samia kutimiza miaka 4 ya urais wake. Sasa neno langu ni hili: Rais Samia, tuambie huyu mtoto wa hapa Matai Dioniz Kipanya yuko wapi?
Sema baba, sema.
Kwa vile umefikisha miaka 4 ya urais wako, Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, tuambie Deus Soka aliyetekwa nyara na mapolisi Temeke, Dar es Salaam, na wenzake wawili wako wapi? Wako wapi watoto wa watu?
Japhet Chaula.
Kwa vile wamefikia Warungwe,
Warungwe. Aliyechoma picha ya rais. Aliyechoma picha ya rais.
Yule aliyechoma picha ya rais moto. Kuna kosa nchi hii nyinyi mapolisi? Kuna kosa nchi hii kwamba ukichoma picha ya rais moto umekosa jinai? Kuna sheria hiyo?
Hakuna viongozi.
Mimi ni wakili, mimi ni mwanasheria, na kuna mwanasheria mwingine mwenyekiti wetu wa mkoa hapa. Hebu tuambieni, ni sheria ipi hiyo inayosema ni kosa la jinai kuchoma moto picha ya rais? Ni sheria ipi hiyo? Mimi siifahamu.
Ukweli wa Mungu ni kwamba wala sio kosa. Picha si karatasi tu. Kwani ukichoma karatasi ndio umemchoma rais mwenyewe?
Hapana.
Kwa tuambie rais, yule ambaye alikamatwa na polisi kwa kuchoma picha yako moto karatasi, mmempeleka wapi mtoto wa watu? Japhet Chaula. Na viongozi wenu wa chama na viongozi wetu wa chama hapa wamesema hivi, mwaka 2014, miaka 11 iliyopita, tulipofanya uchaguzi wa vijiji na mitaa, hili jimbo la Kalambo lenye vijiji 111 lilichagua wenye viti wa vijiji 9 wa Chadema. 9 kati ya 111 sio wengi sana, lakini angalau mliruhusiwa kuchagua, mlifanya uchaguzi mkapata wenye viti 9 wa vijiji. Mwaka uliofuata 2015 ulikuwa mwaka wa uchaguzi mkuu. Nyie wananchi wa Kalambo kwenye kata 23 mlichagua madiwani wa Chadema kwenye kata 5, kata 7, kwenye kata 7. 7 kati ya 23 sio nyingi sana, lakini sio haba vile vile. Mlienda kuchagua mkapata mlichochagua. Sasa miaka 10 baadaye, miaka 10 baadaye, mwaka jana kwenye uchaguzi wa vijiji mwaka jana mmeweka wagombea wa mwenyekiti wa kijiji 111. Kwenye kila kijiji mmeweka wagombea, wakafutwa wote, wakaenguliwa wote.
Sema, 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 usiogope baba.
Matokeo yake ni kwamba leo Kalambo hamna mwenyekiti wa kijiji wa Chadema hata mmoja. Sio kwa sababu hamkutaka kuwachagua, ni kwa sababu Josephat Kandege amepita bila kupingwa. Inakuwaje? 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 Sasa wengine waliopita bila kupingwa, Majaliwa, Kassim Majaliwa, Job Ndugai, nani wengine wako 28. 12% ya wabunge wa majimbo Tanzania hawajachaguliwa na mtu yeyote, kwa sababu wapinzani wao walienguliwa na hii tume ya CCM.
Waambie.
Na waliobaki ambao walichaguliwa majimboni walichaguliwa kwa kura za wizi zilizobebwa kwenye vibegi vilivyokuwa vinabebwa na mapolisi migongoni. Na walimu na walimu na manesi na yeyote aliyesimamia uchaguzi 2020 alishiriki kwenye wizi. Wizi.